Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo akiharibu uchaguzi akatangaza mtu ambaye siye yeye, hashtakiwi. Hiyo inakwambia nini? Kwamba sheria na kanuni zinamuencourage kufanya makosa kwa sababu hakuna kitu anachoweza kufanywa. Ndio hichi Saint Augustine alisema wakati sheria zinaanza duniani kwamba we cannot allow free will. Tukiruhusu free will, ndio maana sheria zipo duniani. Sheria zilitungwa ili ziminimize makosa. Sasa kudhibiti makosa.
Kudhibiti.
Sasa unaposema kwenye uchaguzi mtu akifanya chochote hashtakiwi, una encourage huyu mtu kufanya makosa. Sasa wewe unatuambiaje Chadema twende kushiriki uchafu wa aina hii ambao unalindwa kitaasisi na kimfumo? Ndio maana tunasema no reforms, no election. Tufanye reforms, tuingie kwenye uchaguzi. Wengine wote wanaopigania huu ujinga, na hata wewe kama utaenda kushiriki kupiga kura ambayo sio kura, ambayo actually kwenye kauli rais ameshasema juzi alipokuwa kwenye mkutano mkuu, amesema yeye ameshashinda. Juzi spika wa bunge alikuwa mjumbe wa kamati kuu wa CCM, spika mstaafu ambaye ni kiongozi wa muda mrefu, amesema hata ukipiga kura kwa mtu mwingine yeyote anayegombea urais haitahesabika, rais ameshashinda. Sasa kwa nini mnachukua pesa za Watanzania zaidi ya 500 billion mnaenda kuziweka kwenye uchaguzi ambao umeshashinda? Sisi Chadema tumekataa kwenda kuraba stamp haya mambo, na katika hatua hizi tunazoenda tumekwenda kwa wananchi, wametusikiliza, wametuelewa, wamesikiliza ajenda yetu ina mashiko. Tutawaambia hatua ya kuchukua zaidi. Huu uchaguzi unaweza ukafanyika, sisi wengine labda tuko gerezani, lakini katika mazingira ya kawaida tukiwa mtaani, huu uchaguzi hautafanyika.